ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى قال في محكم كتابه العزيز: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. عباد الله، لقد عرف المسلمون مفهوم الرفق بالحيوان وطبقوها في حياتهم في زمان كانت تنتهك فيه حقوق الإنسان فضلا عن حقوق الحيوان. وكان للمسلمين قصب السبق بعشرات القرون لعملهم بتلك الأحكام. فاتقوا الله عباد الله، وتمسكوا بتعاليم الإسلام في الرفق بالحيوان. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Mada ya khutba ya leo nilikuwa nimeiazimia kuitoa juma lililopita, lakini qaddara Allah wa ma shaa kana, siku haikuwezekana juma lile, kwa hiyo nimeona niitoe leo. Muhimu wa mada hii ama anwani yake ni kuhusu arrufqu bil hayawan, kuwa na ruhuma kwa hayawani, kwa wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumzia katika aya mbalimbali na sura tofauti tofauti. Miongoni mwa hizo kuna sura ndefu ina lake amkuliwa Surat Al-An'am. Hii na ile sura yenyewe amkuliwa Suratul An'am. Katika Suratul Nahli amezungumza pia aya ndefu kuhusu an'am, kuhusu hawa hayawani. Tuambia wal an'ama khalaqaha lakum, hawa hayawani an'am. An'am mara nyingi hukusudiwa nyama hoa, wale nyama ambao binadamu huishi nao, wakiwa wakuliwa, wakiwa mashughuli mengine. Khalaqaha lakum, Mungu amewaumba hao kwa ajili yenu nyinyi. Nyinyi wanadamu ndio mmeumbiwa hawa hayawani, kama ambao kila kiliopo kwenye uso wa ardhi waliumbiwa sisi wanadamu. Katika hao hayawani, lakum fiha dif'un, kupitia manyoya yao na ngozi zao mwapata kitu cha kuwahifadhi na ubaridi, wapa joto. Yeo hatuoni umuhimu wa vitu kama hizo, lakini karne zilizopita ilikuwa ni kitu adhimu na muhimu kwa binadamu kwa kumsaidia kuikenga na kuepuka ubaridi. Wa manafi, mbali na kuwa ni kitu cha kuwakinga na joto na kuwapa joto, pia kuna na manufaa mengine tofauti tofauti. Wa minha taakulun, katika hao hao hayawani wako ambao muhula ni chakula kwenu nyinyi. Na mbali na hayo, watahmilu athqalakum, na huwasaidia kuangata na kubingita zile zizito zenu, ila baladin, kuwapekea kwenye mui, lam takunu balighihi illa bishaqi al-anfus, lao si wale hayawani hamwangaliweza kusikilia muiono au mahala hapo ila kwa dharubu na tabu na mashaka makubwa. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mwenye kite na mwenye ruhuma kwenu nyinyi. Kisa wal khaila wal bighala wal hamira, amewaumbia kadhalika farasi, mbagaa Na punda. Litarkabuha, mwapande, mwatumie kwa kuwapanda. Wazina, pia ni pambo. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu huumba aina mbalimbali nyinginezo ambazo bado hamuyazifahamu, na watu kila wakiishi huenda wakizumbua ama wakielewa kwamba kuna na hayawani wengine wengine ambao labda watu wa nyuma hata maina yao walikuwa hawana. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametueleza kwamba hawa hayawani si kwamba tu ni hayawani basi, tuambia wama min dabbatin fil ardi wala tayrun yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum, hakuna hayawani yoyote atambao yule ardhi wala nyuni warukao yangani kwa mbawa zake, hawa wote ziumbe wote hawa, illa umamun amthalukum, wao ni umma kama nyinyi, yani wana nidhamu zao za kuishi na wana kama nyinyi binadamu, tunaomba mna mtindo wenu wa kuishi, na wao nao wana ni umma, wameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo yake Subhanahu wa Ta'ala na kuwasakhirisha wanadamu. Kwa hiyo maadamu tumeambiwa ni umma, lazima nasi tuwatukulie kama umma, tuwaheshimu kama sura ambao chochote kitakacho kuheshimiwa. Kwa hiyo katika swali hili Uislamu umetangulia mbele sana kabla ya nchi za kimagharibi kushughulikia hayawani na kutunga haki zao na mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna hadithi nyingi zake zinazotilia mkazo na kuhimiza yule kuwatunga hayawani na kuzingatia haki zao. Miongoni mwa hizo alituambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhshu llaha fi hadhihi albahaim, mcheni Mungu katika hawa wanyama, katika hawa hayawani, mcheni Mungu. Yani kuambia kumcha Mungu, yani tungani zile sheria na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatumia hawa hayawani. Irkabuha, irkabu dhuhuruha indama takunu jahiza wadauha tartah. Mambo mawili Mtume kati ya mkazo, wapandeni, pandani maongoni mwao wakati wako katika hali ya tayari ya kupandwa, na la pili wadauha tartah, na mwape muda pia wa kupumzika, si kwa kuwa ni hayawani, kwa hiyo tafanya kazi usiku mtana bila kumzingatia chochote. La, hayawani nayo ni haki yake kama Mungu alivyotuambia wote, illa umamun amthalukum, ni umma kama nyinyi. Na Mtume sama atuonesha hasara na uovu wa kumkosea hayawani. Tuambia katika hadithi sahihi kwamba dakhalat almar'atu nara fi hirra, kuna mwanamke amehukumiwa kutiwa motoni na huwa si peke yake, lakini ni aina ya watu. Dakhalat almar'atu nara fi hirra, kuna mwanamke amehukumiwa atatiwa motoni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hirra, kwa ajili ya paka. Kosa lake si kwamba alimla hapaikuliwa, habasatha, alimfunga ule paka nyumbani kwake. Fama hiya at'amatha wama tarakatha taakulu min khishashi al-ard, ye hakumpa kula pale alipomweka nyumbani, hakumshughulikia kumpa chakula, na wala hakumwatia uhuru wake mwenyewe kwenda kutambatamba, kuzengea zengea chakula yeye mwenyewe, hilo hakulifanya. Kwa hiyo hilo tu, kwa huyo paka tu, Mwenyezi Mungu kaona huyu astahiki kutiwa motoni. Ni kutuonesha uzito wa hili jambo. Paka ni hayawani wa nyumbani, hatumwi lolote, haangati kitu, lakini huko nyumbani na amemfunga ndani ya nyumba, ilikuwa ni wajibu wake amlishe, amwangalie kama kwa mahitaji yake. Mwingine kinyume cha huyu ni mtu aliyopita mahala kawa ameambatwa na nyota, amemwambata nyota kweli kweli. Katika kung'arisha ng'arisha macho akaona kisima, kuna doa, kuna chochote, kabidi ashuke kule kisimani akanwe mai. Wakati yeye hutoka ameweza kumaliza mwako wake, akaona nje ya kisima kuna mbwa, kuna jibwa ambao hurambaramba ule mtanga. Mbwa alimtanga, lakini kwa sababu ya kuzidiwa na mwako na ule mtanga karibu na kisima una aina ya urutuba, akawa hurambaramba ule binadamu akasema, laqad balaghat bihadha alkalb ma kana bi, huyu mbwa ameshikwa na nyota bila shaka kama nilokuwa nayo mimi. Kwa hivyo hakuweza kumwata tu, ni mbwa hamuhisi, hamhusu kwa sampuli yoyote, lakini kwa kuwa amemuona ni hayawani na una nyota, akashuka tena kisimani.
Akavua hofu yake. Hofu ni aina ya kiatu kama koshi. Kavua hofu, kateka mai, ikashika ile hofu kwa meno, katatata nayo mpaka nde, kenda kamnywesha ule mbwa. Mbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alituambia Mtume, fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkhalahu aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukuru, kamshukuru binadamu. Mwenyezi Mungu kamshukuru binadamu kwa kile kitendo chake cha imani na ruhuma, kumnywesha ule hayawani mbwa mai. Mungu akajalia ndio sababu yake ya kutiwa peponi. Riwaya nyingine, hadithi neno, ule mtu alikuwa ni mwanamke min baghaya Bani Israili, ni miongoni mwa malaya wapotevu wa Bani Israili. Kuna riwaya mbili, kuna nyingine inanena kwamba ni mtu tu mwanamume, nyingine inanena la, alikuwa ni mwana. Ala kuli hal, ni jambo limetokea, na Mtume sallallahu anatuambia inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qatla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha waliyuhidda ahadukum shafaratahu waliyurih dhabihatahu. Mwenyezi Mungu ameweka ihsani, amefaradhia kumfanyia ihsani kwenye kila kitu, hata ikiwa ni katika kumuua mtu. Kumuua mtu reza reza haitakikani katika Uislamu, takufa. Lakini ukimuua kwa reza reza, yani ukamkata mkono, ukamtomboa ito katiti katiti, yani kumua kwa idhilali haitakikani. Pige mara moja, pumzike. Kuhusu hayawani akatuambia, na mmoja wenu ikiwa ataka kutinda, kwanza falyuhidda shafaratahu, ile geli lake, kisu chake na kinowe, akitie makali. Kwa sababu gani? Chochote hata kwa unyao utamtinda, lakini kwambia kisu kinowe, ili ule muda wa kumkata ile shingo yake usiwe mrefu, ikiwa atasikia maumivu na utungu kwa muda zaidi. Kinowe kisu kwanza, ili ukimwandika iwe ni moja kwa moja, haitachukua muda. Hii ni aina ya ruhuma. Waliyurihi dhabihatahu, na akipumzishe kile kiumbe ambacho ataka kukitinda, kile hayawani ataka kumtinda. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu aliziwia ni atahrish baina alhayawanat, kuwapiganisha hayawani. Ni aina ya raha kwa baadhi ya watu, kuwapiganisha majogoo, kupiganisha punda na mfano mambo kama hili. Ni jambo Kiislamu halitakikani. Atahrish, kuwapiganisha hayawani ni jambo ambalo halitakikani. Akipigana wao kwa wao huna lawama, lakini kuwakusudia sa ukaenda ukawapiganisha kwa kuteka tu na kwa kufurahi na kwa wewe jogoo wako ndo mshindi, imetukua kikombe, hayo hayafai katika haitakikani. Lingine ambalo Mtume sasa alihusia kuhusu hayawani, siku moja alipita mahala kamwona sahaba upende hayawani, upende punda ama ni hayawani mwingine, kisa hendi naye usimeme pale kuzungumza na mtu, fanya mashughuli yake. Mtume akamwambia la tattakhidhu alhayawanati karasi, hawa hayawani msiwafanye ni ziti. Hayawani hakuumbwa ili upande yulake uketi ustarehe upige mazungumzo yako hapa. Mpande wakati una haja naye kumpanda, ende nawe akusikizishe pale utakapokwenda, lakini kuketi kupanda kuketi yulake wewe uzubana hapa mwendo hunu uko jambo la kusikitisha. Tena wafanyao mara nyingi ni wale ima ni wamiliki wa punda ama wamewatiwa na watu. Mtu tapita mgahawani ataka kununuliwa za ngano, yeye la punda ashuki kanyoa mkono ambaye nunulia nami kadhaa, zile dakika hupita, yeye uko yule maungo ya punda. Ama taka sigara, Meru ala sigara hiyo ila hiyo, uko yule maungo ya punda. Hii si sawa, si sawa kabisa. Yeye mtu akiangata mzigo yeye hataki hata kusimamisha nusu dakika, kumbe unioni wewe minengete, simamisha ndiani. Lakini yeye umpende hayawani yule maungo yake usikatizie, la yubali, hana habari kamwe kwamba mimi niko yule kiumbe ambao upata dharubu. Na lingine la kosa zaidi ambalo tulifanyalo ni kuwaangatisha ama kuwabebesha hayawani zaidi ya uwezo wao. Ikiwa magari, mutaboti, zombo za mashini zote zina kiwango cha kuangata, zote zina kiwango cha tani 2, 3, 10, zina kiwango. Kaifa hayawani ambao ni mifupa na ngozi na nyama, lazima tuwafikirie. Mtu mpakia hayawani kiasi kwamba we ule hayawani mwenyewe ukimuona ile namna na ule mguu utajua kwamba huyu umeemewa, hawezi kwenda.
Baada ya kwamba amemwangatisha mzigo wote ono mzito, na huku kwa yu umpija zile mawati na nini na maneno machafu kwa yu. Haya mambo ambayo hayastahiki, lazima watu wafikirie, licha kwamba hayawani hawa ndio tegemeo la watu alkadhaa. Lau siku moja punda watafanya mgomo, hataki tena kutumika, wengi hapo watalala na njaa, wengi watalala na njaa. Manake ni mamba, yani ni sosi kubwa ya mapato ya jamii yetu. Haya majumba yote tuyaonao, punda wana fadhila katika kuwakwa kwa majumba kama haya. Lao si punda, binadamu angalipata dharubu mno, angalipata tabu sana. Lakini yote hayo hatuyatambui. Tukiwapata huwaonea, wapija kwa kiasi bila sababu, pangine we umpende ndrao na huku mkumanga na maneno machafu machafu kwa yu na yeye ndrao. Na kila kitu kama tulionena kina kiwango maalum cha kuweza kuangata. Si kwenda kumwanganisha punda ukamsikia upepo mashuzi umvuya, yani kwamba hawezi na kwenda kuinua gumu mashauri, lakini wewe hujali, hufikiri. Lau yakaangukia wewe pale hutoinuka, utakomezea kuvundika vundika, lakini wewe umwandikae namna hiyo. Kuna siku kulikuwa na video fupi ya kijana barobaro hapa hapa, ule alimfunga punda kwenye mti. Baada ya kumfunga akawa humpija pija kikweli kweli, sio kama alikuwa mvake ama ni umpija punda mpaka akakosa subra, akaona sasa hata na mimi niitetee, hawezi kukimbia, akamwakia guu, kaliinua yao kama umekuwa kupiga mikono kama mbawa. Nafikiri kutoka siku ile kijana ule hatupiga tena punda, atashika adabu yake. Si sawa mambo kama hayo. Hawa licha kwamba ni hayawani ambao sisi tuwafaidika nao, ndio watupao haja zetu kadha wa kadha. Hata kama angalikuwa ni hayawani huishi nao tu, kama mfano wa paka hana faida yoyote, lakini huwa haifai kuwafanyia ile namna tuwafanyia. Mtu mtumia punda mtana kutoa kikoma, hataki kujali takwenda kula nini, ende yale plastiki kote kote takataka, adhuriki, hajali yeye, bizie kushika mapesa mfukoni basi. Ule atakawe na fungu lake katika zile senti, lau si yeye wewe hungalizitanganya zile hata nusu yake. Lau ule mzigo alioangata punda ulikuwa wewe ni hamali uangate hata nusu yake hungalifanya. So lazima umpe ngaa ile haki yake, umpe chakula, umwangalie. Mimi kiinukia zamani hapa, sisi tukiinukia punda, kila mwenye punda una banda lake na huwatia na makumbi kuwahami na usubi wasiwakerekere, namna kwa watu wakiwaheshimu wakiwaangalia hakuna. Lakini sasa yao utaona mtu ukimdaria punda wake taka kukuramba, lakini ye mwenyewe ambao mwenyewe hajali, tamkumanga kila kana kwamba ni gogo lile. Hii mambo ya makosa Kiislamu ni dhambi na haifai kabisa. Kwa hivyo nataka tutanabahini. Kukumalizia ni kuangalia kweli watu wa kimagharibi wathamini mno hayawani, hata kuliko binadamu wathamini sana, lakini katika hali yao ya utekelezaji wa mambo utakuta kwamba hutokeza ule uhakika wao. Tuangalie mambo yafanyikao Gaza. Lau wale wa Gaza walikuwa mayonda, ulimwengu walikuwa iye yeo, lau walikuwa mayonda tu, ama ni tai ama ni hayawani wote, galikuta ulimwengu wa kimagharibi wote, taasisi zote za kiserikali zimesimama wima kuipinga ile nchi ifanya mambo kama yale. Lakini yeo binadamu watu namna wafanywao yale, yani hata hayaneneki mambo, lakini husikii hata wakiambiwa, mpaka wale askari wenyewe wameamua kuitia moto kwa ajili kuona ile maonevu wafanyiwa wanadamu, lakini serikali zenyewe la yubali. Hii yaonesha kiasi gani kwamba hawana ule ukweli wa yale watu ambao sisi. Kwa hiyo lazima tuwe na hadhari katika kupokea kutoka magharibi, lazima tuwe na kipimo. Mangine yao hayatusilii sisi, mangine yao hayatusilii, hayalingani nasi kabisa, na hawana ukweli. Lao kwamba walikuwa wana ukweli wa kuthamini hayawani, ungalimthamini binadamu kwanza, ambao Mungu ametuambia laqad karramna bani adama, tumemtukuza binadamu, na hawa hayawani wote wameumbiwa binadamu, na kila kile kwenye uso wa ardhi imeumbiwa binadamu. Lakini binadamu hana thamani. Binadamu mwenye thamani ni sharuti wa aina fulani.
Ukraine kulipo zito mpaka hiyo endelea, walisimama kwa ukali kuishambulia Russia na nini kwa sababu ya kuwapiga, lakini angalia yeo yafanyikao Gaza, yani hata ule atakao hata zitu za dharura, mai, chakula hawana ruhusa ya kupekewa kwa kujepajepa namna hiyo ya hii inatuonyesha, tupa sura hakika namna ziliyotawala si raia. Raia alhamdulillah wameona ule ukweli namna wa mambo waliona, wengi wameitokeza kile chenye kunena kusympathy na Wafalastini na Wagaza hasa. Mwenyezi Mungu atuwafikia. Qulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu wa ghafurur barul karim.